Kakamega oye! Mumekaribisha Rais William Samoei Ruto. Mimi na jambo moja tu rais. Ukitongoza msichana mrembo lazima umuonyeshe mapenzi. Na mapenzi ni kumnunulia nguo safi, kumnunulia marashi na kukisi kidogo. Sasa wewe vile umeanza kukisi Waluhya, umeanzia Mumias Sugar, umetangazia barabara 2027. Haki ya Mungu, mimi mtoto wa pasta, tutatembea na wewe. Wewe shika Oparanya, shika Musalia Mudavadi at national level na Wetangula, waje wapange hii area. Na hatutakubali an outsider mwenye alikuwa hapa juzi akuje kupanga Waluhya. Luhyas have the elected leaders, watapanga siasa ya Western. Asanteni na Mungu awabariki.
Seme hivi, na hata viongozi wa mama wako area. So watu wa Kakamega, kwa sababu mimi nimesema nitakuwa hapa na mimi siondoki mapema. Mimi niko hapa kesho, kesho kutwa, Mtondogoo, Alhamisi, Ijumaa, mimi niko area hii. Taenda hapa Busia kidogo nirudi, nienda hapa Bungoma kidogo nirudi, nienda hapa Vihiga kidogo nirudi, si ndio? Mnasema tuendelee ama siendelee? Si hapa iko State Lodge? Si mimi naweza si ofisi yangu iko hapa? Si niendeshe kazi ya Kenya kutoka hapa? Iko makosa? Na mimi nikitoka hapa saa hizi, mbali na kukamilisha maneno ya Mumias, sasa naenda kufanya mkutano na huyu Fernandes na huyu Khalwale hapa ya maneno ya Gold Refinery. Tulipatiana kandarasi ya Gold Refinery, huyo mtu anafanya kazi ya kizembea. Sasa mimi nataka tena niende nimsomee vile nilisomea yeye huyu mwingine. Na vile vile tunaenda kufanya mkutano ingine na Ottichilo ya mambo ya Granite Factory, kwa sababu hii Western lazima tuibadilishe kwa mipango na miradi ya maendeleo. Ndio wakati Kenya inasonga mbele, Western inafanya nini? Inasonga mbele. Western tumekubaliana jameni? Maneno yenu ya referral, si ndio? Wacha niseme ukweli, hata ingawaje mumesema maneno maneno na huyu Baraza, lakini Baraza ameongea na mimi na tumekubaliana hii referral hospital mahali huyu Oparanya aliwachia, huyu Baraza atachukua na mimi nitamshika mkono mpaka tuikamilishe, ndio watu wa hapa Kakamega wapate faida. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na hii maneno ya stadium hiyo tushakubaliana tayari. Mimi nilitumana watu wa Public Works, watu wa TVET wamekuja wakaangalia, tumekubaliana, tumehakikisha kwamba bei itakuwa sawa sawa, na huyo contractor tumempatia orders, either akamilishe ama atoke pale aende afanye kazi ingine. Tumekubaliana jameni? Na mimi nataka niwaulize, mimi nimesikia hapa iko mambo mingi ya 2027. Hii 2027 mambo bado. Kala kala. Pole pole. Unajua usianzishe muziki ikavuma kabla ya the main dance kuanza. Unaweza kufika pale dance itaanza, wewe umechoka. Alafu utazama. So twendeni pole pole ama namna gani? Tuko pamoja? Si mnasikia hata wale wanajaribu kuniambia sijui nini. Yaani nyinyi mkinipima kabisa, watu wa Kakamega. Ati watu ya mitego na watu ya ukabila na watu ya chuki na watu ya bangi, ati watawezana na mimi? Ah, my friend. Wajipange vizuri kwanza, watafute sera ndio tupangane na hawa. So otherwise, asanteni sana, ninawapenda sana. Orio muno, chenda bulai, Nyasaye amulinde. Thank you very much.
Thank you for your support in making this possible. We also give our thanks to all government ministries, notably the Ministry of Agriculture, Ministry of Cooperative Development, Treasury, Kenya Sugar Board, County Governments of Kakamega, Bungoma, Busia, and Siaya, all Senator, Member of Parliament of the region and farmers for their notable role.
During the period and for the moral support and commitment in this journey. I would like to express our appreciation to Kenya Commercial Bank for their faith on us and support, which has been instrumental. Your trust in us has enabled us to have the plant operational. I would like to give my sincere gratitude to the local community and the community at large for supporting us with the revival of Mumias. I would also like to thank our fellow millers, Kibos Sugar and Butali Sugar, for all their continued assistance to making the revival of Mumias a reality. The journey to make the revival of Mumias a reality has been a challenging journey with numerous hurdles along the way. Initially, progress was hampered with legal roadblocks created from numerous court cases, which had led to uncertainty in implementation of the vision. However, after overcoming this, the management has worked tirelessly to turn around operations of not only the factory but also the agriculture activities. Some of the key milestones achieved to revive Mumias include Kenya shillings 1.235 billion to Government of Kenya as various taxes and levies, revamping existing equipment in order to be in operational state, replacing spare parts which had been vandalized during the years of non-operation, investing in new technology, in new equipment technology to replace aged equipment with the latest technology. Most recently, investing in new mills to enhance efficiency and reliability. Significant investment in the new fleets of trucks, tractors, and cane handling equipment. On the agriculture side, the achievements so far include the introduction of a 7-day payment system, ensuring that all cane payments are made promptly, totaling to Kenya shillings 4.2 billion up to today was paid to the farmers since inception, which is circulating within the economy of the region. Over 27,000 farmers have been registered, having totaling of 26,279 hectares, with the numbers continue to increase. Mumias will work hand in hand with these farmers to increase output and maximize efficiencies, supporting the farmers with field technical support. I would like to give a special thank to you, to our farmers, for being our partners in the revival of Mumias. Over 3,600 employees consisting of seasonal and contractual workforce are currently working in different roles in the factory, nucleus, and outgrower harvesting and loading. Over 3,000 hectares of the Mumias nucleus has been planted, with less than 10% remaining, which will be completed in the upcoming rainy season. We would also be giving seed cane to the farmers from this nucleus so that they have good quality seed cane. I would like to give a special thanks to our local community for willingly vacating the nucleus to allow the restoration of the sugarcane on the land. Over 125 students in the region are currently getting field attachments with us in the agriculture side. Your Excellency, once again, we are delighted to host you today and have you engaged with our farmers on behalf and the management of Mumias Sugar 2021. I would like to once again extend our heartfelt thanks to all farmers. Thank you, and may God bless all present, and may God bless Kenya. Thank you.
Jambo, karibu sana katibu.
Matters sugar. We are privileged today to host this meeting today. And before I welcome the area member of parliament, I want to take this opportunity to really welcome some few farmers who will tell us the story, because it is where the rubber meets the road. So, Your Excellency, sir, your permission, I have three farmers who would like to make a few comments and speeches and tell this meeting about the journey. We'll start with one farmer, Mr. Kevin Waswa. Welcome.
Rais wetu wa taifa tukufu la Kenya. Oh. Sawa sawa. Oh, sawa. Sawa sawa. Rais wetu mtukufu wa taifa la Kenya Samoei Arap Ruto. Sawa sawa sawa. Rais mtukufu wa taifa la Kenya William Samoei Ruto, naibu wa rais Abraham Kithure Kindiki na viongozi wote waliofika, itifaki ikizingatiwa, na msalimu hamjambo. Kwanza mimi langu ni kumshukuru rais kwa kutuwezesha na kutuletea bonus. Hii bonus tulikuwa nasikia tu kama ndoto, kwa sababu tulikuwa nasikia wakulima majani chai ndio wanapata. Sasa nilikuwa nasikia tu kwa TV. Lakini leo nimeiona na imefika mahali hapa. So wakulima mmefurahia? Asante sana. Alafu vile vile niko hapa nawakilisha wakulima vijana. Sisi kama wakulima vijana tumekuwa na changamoto mingi tukilima miwa, lakini tangu kampuni ya Mumias ianze upya na kwa sababu ya nia njema ya serikali hii tumewezeshwa kabisa katika kuletewa mbolea ambayo tunaletewa kwa kupitia serikali kuu, ambayo imekuwa ya bei nafuu, ambayo inakata gharama ya kupanda miwa na kuzalisha miwa. Kwa hivyo namshukuru Rais sana kwa kukumbatia wakulima. Tena ya mwisho ni kuhimiza wakulima wote vijana ili tusiwe na mambo ya barabarani, wakulima wakuwe busy, vijana wakifanya kazi.
Kakamega oye! Mumekaribisha Rais William Samoei Ruto. Mimi na jambo moja tu rais. Ukitongoza msichana mrembo lazima umuonyeshe mapenzi. Na mapenzi ni kumnunulia nguo safi, kumnunulia marashi na kukisi kidogo. Sasa wewe vile umeanza kukisi Waluhya, umeanzia Mumias Sugar, umetangazia barabara 2027. Haki ya Mungu, mimi mtoto wa pasta, tutatembea na wewe. Wewe shika Oparanya, shika Musalia Mudavadi at national level na Wetangula, waje wapange hii area. Na hatutakubali an outsider mwenye alikuwa hapa juzi akuje kupanga Waluhya. Luhyas have the elected leaders, watapanga siasa ya Western. Asanteni na Mungu awabariki.
Seme hivi, na hata viongozi wa mama wako area. So watu wa Kakamega, kwa sababu mimi nimesema nitakuwa hapa na mimi siondoki mapema. Mimi niko hapa kesho, kesho kutwa, Mtondogoo, Alhamisi, Ijumaa, mimi niko area hii. Taenda hapa Busia kidogo nirudi. Nienda hapa Bungoma kidogo nirudi. Nienda hapa Vihiga kidogo nirudi. Si ndio? Mnasema tuendelee ama siendelee? Si hapa iko State Lodge? Si mimi naweza si ofisi yangu iko hapa? Si niendeshe kazi ya Kenya kutoka hapa? Iko makosa? Na mimi nikitoka hapa saa hizi, mbali na kukamilisha maneno ya Mumias, sasa naenda kufanya mkutano na huyu Fernandes na huyu Khalwale hapa ya maneno ya gold refinery.
Tulipatiana kandarasi ya Gold Refinery, huyo mtu anafanya kazi ya kizembea. Sasa mimi nataka tena niende nimsomee vile nilisomea yeye huyu mwingine. Na vile vile tunaenda kufanya mkutano ingine na Ottichilo ya mambo ya Granite Factory, kwa sababu hii Western lazima tuibadilishe kwa mipango na miradi ya maendeleo. Ndio wakati Kenya inasonga mbele, Western inafanya nini? Inasonga mbele. Western tumekubaliana jameni? Maneno yenu ya referral, si ndio? Wacha niseme ukweli, hata ingawaje mumesema maneno maneno na huyu Barasa, lakini Barasa ameongea na mimi na tumekubaliana hii referral hospital mahali huyu Oparanya aliwachia, huyu Barasa atachukua na mimi nitamshika mkono mpaka tuikamilishe, ndio watu wa hapa Kakamega wapate faida. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na hii maneno ya stadium hiyo tushakubaliana tayari. Mimi nilitumana watu wa Public Works, watu wa TVET wamekuja wakaangalia, tumekubaliana, tumehakikisha kwamba bei itakuwa sawasawa, na huyo contractor tumempatia orders, either akamilishe ama atoke pale aende afanye kazi ingine. Tumekubaliana jameni? Na mimi nataka niwaulize, mimi nimesikia hapa iko mambo mingi ya 2027. Hii 2027 mambo bado. Kala kala. Pole pole. Unajua usianzishe muziki ikavuma kabla ya the main dance kuanza. Unaweza kufika pale dance itaanza, wewe umechoka. Alafu utazama. So twendeni pole pole ama namna gani? Tuko pamoja? Si mnasikia hata wale wanajaribu kuniambia sijui nini. Yaani nyinyi mkinipima kabisa, watu wa Kakamega. Ati watu ya mitego na watu ya ukabila na watu ya chuki na watu ya bangi, ati watawezana na mimi? Ah, my friend. Wajipange vizuri kwanza, watafute sera ndio tupangane na hawa. So otherwise, asanteni sana, ninawapenda sana. Orio muno, chenda bulai, Nyasaye amulinde. Thank you very much.